Katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Aha, jamani, amkeni amkeni amkeni, kumekucha na makucha yake. Vinu vyanu kaibane. Mama Dangote pamoja na Ricardomomo kaka yake Diamond Platnumz wamesaula mambo. Baba mzazi wa nguli wa muziki wa Bongo Flava kutoka hapa East Africa Diamond Platnumz sio mzee Abdul Juma kama ambavyo watu wengi tunafahamu, na Ricardomomo ameliweka wazi hilo, na Mama Dangote ambaye ni muhusika mwenyewe amethibitisha taarifa hizo. Baba yake mzazi na Diamond Platnumz anaitwa Mzee Salum na tayari amekwisha tangulia mbele za haki, amefariki. Huyo huyo ndiye baba yake mzazi na Ricardomomo pamoja na Idi Santos, bila kumsahau mtoto mwingine wa kike. So Diamond Platnumz na Ricardomomo wameshare baba, ni baba mmoja na sio mzee Abdul kama ambavyo watu wengi tulikuwa tunafahamu. Msije mkasema Middlesimba ni muongo, sikiliza hapa mwanzo mwenga, then nitarudi.
Umeliwa hapa. Ricardomomo.
Yaani Ricardomomo ametoka na nini?
Ricardomomo na tunaongea watu washajua kwamba ni Bwana Mohamed.
Washajua. Naam, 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 naam.
Ricardomomo kwa ufupi tu, wewe ni una undugu na mimi nimesikia kwamba una undugu ama una udugu na Esma pamoja na Diamond Platnumz. Yani wewe ni kaka yao. Sasa hebu tudadavulie huu udugu wa Esma pamoja na Diamond Platnumz mpaka wewe tukaambiwa kwamba ni kaka yao.
Naam, naam.
Yani ni udugu upi tunaozungumzia hapa?
Kala chumvi.
Ni familia sisi. Familia. Ni story ndefu sana. Na kwa nini tumekuwa familia? Na mara nyingi mimi huwa yale
Sauti kidogo bwana Momo.
Sauti.
mara nyingi yale ambayo mara nyingi hapa jamaa utulie.
Kama uko kwenye kipindi mzee wa kudere.
Unajua hapo unaongea na wananchi.
Mara nyingi
Mara nyingi yale yalofichikana kabla wakubwa hawajazungumza, basi hayapendezi wewe mdogo uzungumze, unakuwa unaharibu.
Uzungumze.
kivipi yani? Sisi tunataka kujua.
Tunataka kufahamu.
Sisi tunataka kufahamu kama wakubwa walificha.
Yani itosheke kitu kimoja kwamba mfahamu mimi Esma dada yangu, dada yangu ambaye dada yangu upo kwa upande wa Nasibu.
Upande wa Nasibu.
Upande wa Nasibu.
Yani kivipi?
Nasibu yeye.
Kivipi?
Nasibu yeye na Esma ni mama mmoja.
Yes.
Shamba mzuri. Kwa mimi mdogo wangu Nasibu.
Kivipi?
Mmeshare nani?
Sasa huko tumeshare nani? Nisikize basi vizuri basi.
Twende taratibu.
Umeingia kwenye interview, tunataka kujua.
Wewe umeingia kwenye interview. Twende dadavua tu.
Esma na Diamond ni wameshare mama.
Wameshare Mama Dangote.
Wewe na Diamond
Ni ndugu yangu ambaye
kivipi?
Ndugu vipi?
Kivipi?
Tumeshare baba.
Mmeshare baba.
Ambaye ndo mzee Salum.
Sio mzee Salum. Ina maana wewe babako mzee Abdul.
Hivyo tushike hivyo. Naam.
Hapana
Iko hivyo.
Hapana bwana.
Usirahisishe hivyo bwana.
Hapana, usiradhi ongea mama. Dada vulie tu hapo kidogo.
Sisi tukasema Dida tu.
Tunazungumza na Momo hapa. Tunataka kujua udugu wa Momo na Diamond Platnumz.
Unajua, Nisikize kwambie kitu kimoja.
Sikiliza Momo.
Juma, unajua nyinyi mna haraka sana. Sisi sijui tupo. Na hii media ni yetu. Juma.
Alafu sisi tupo hapa tunalipwa.
Huyu mzee wa kudera anataka kututoa. Usitake kujifanya mjanja.
Sikiliza Dida. Dida nimwambie tu, wewe ni jamaa yetu, wewe ni mfanyakazi mwenzetu. Na sisi tupo hapa tunalipwa mishahara.
Mishahara naam.
Umeelewa? Tupo kazini.
Naam, naam, naam.
Hata kama ni media ya kwetu, lakini tupo kazini.
Ndio, tupo kazini. Tupo job,
Tupo job.
Kwa hiyo fuata protocol za kazi.
Naam, naam, naam.
Ujamaa na urafiki tunaweka pembeni. Naomba jibu swali linavyotakiwa.
Ndio maana nikasema vipi? Swali lenu nafikiri mimi nimejibu vizuri tu. Ila nyinyi hamjanifahamu mimi. Ndio mimi nishafahamu nyinyi na nimewafahamisha nyinyi.
Sisi tumekupata vizuri.
Nimekwambieni. Hapa issue husika iliyotuleta nafikiri watu wanaijua na nisubiri kwa hamu. Ila hapa tupo kwenye manyama, yani zile nyama tu
Kufahamiana.
Nyama.
zile. Unajua, uko kwenye tua wewe.
Interview kamili inakuja.
Zile nyama tu.
Ndo katika kufahamiana Momo.
Okay.
Momo, katika kufahamiana hapo hapo.
Tunataka kujua wewe na Diamond Platnumz. Mimi naomba nikazanie hapa.
Ngoje.
Hapo hapo.
Nakataka nikazanie hapa.
Momo, naomba tuongee hapo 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 kuna mzee Salum, wakati kule kuna mzee Abdul. Yani tujulishe.
Labda nikupe historia moja.
Tulia, tulia kidogo.
Nakupeni historia kwa ufupi ambayo watu wengi wafahamu. Najua kuna siku ilikuwa mwaka 99. Nipo uwanja wa Kaunda Kariakoo. Uwanja wa Kaunda Kariakoo, niko pale.
Basi inatosha.
Naona bwana?
Aya, uwanja wa Kaunda.
Nipo Kariakoo pale.
Uwanja Kaunda, nimekaa mimi zangu pale uwanja Kaunda kukaa. Akaja dogo mmoja hivi anaitwa Evati.
Mm.
Akaja na mtoto.
Mm.
Ule mtoto ndo ambaye ni Nasibu sasa huyo.
Nasibu.
Kuja naye mpaka Diamond Kaunda akaniambia, akaniita kaka Mudi, akati naitwa Mudi.
Diamond kwa watu wanapomjua.
Mm.
Mudi, mdogo wako huyu.
Mm.
Nilivyomuona na kweli mimi nilivyomwangalia tu, sababu mimi ni mkubwa nilikuwa. Nilivyomwangalia, ni vipi mbo mzima, shwari, yuko poa, yuko poa. Nikamshika mkono mpaka nyumbani, nikarudi Kariakoo. Akarudi nyumbani nikamkuta Nasibu hapo.
Hapo Nasibu ana miaka mingapi?
Nasibu akazaliwa 89, kwa hiyo pia hesabu ya 99 mpaka 2000 10, 11 humo.
Kama miaka 10.
Sema mzuri eh? Lakini kiajabu mimi mkubwa, lakini Nasibu alinitangulia darasa.
Tuendelee.
Basi kufika mpaka pale Kariakoo nyumbani nikamkuta bi mkubwa na marehemu babangu mimi yupo pale. Walitoka hospitali. Marehemu babangu mdogo alikuwa anaugua ugonjwa wa akili.
Mm.
Kwa hiyo alitoka kumwangalia hospitali. Kwa marehemu baba alimpitia mama Tandale kipindi hicho na Nasibu mwenyewe, wakaenda mpaka hospitali, ndo akatoka hospitali wakaja naye mpaka Kariakoo pale.
Mm. Mm.
Kufika Kariakoo mimi nikatambulishwa, shamba mzuri bana, mdogo wako huyu na huyu
Mm.
Unatambulishwa Diamond Platnumz.
Mm.
mdogo wako huyu na huyu mama yako. Akawa ndivyo kwamba mimi nimelelewa na mimi ni mkubwa.
Mm.
Mimi nilivyotambulishwa mdogo wangu, natural from God love ikawa kubwa sana.
Mm.
Unajua mimi na Idi na
Na mmefanana.
Idi Santos.
dada yangu Asia, baba mmoja mama mmoja, baba mmoja mama mmoja, tuko watatu sisi.
Nasia. Mmoja. Mm.
Kwa alivyoongezeka mdogo wangu mwingine kwa upande wa baba nilifarijika sana.
Mm.
Mapenzi yakawa makubwa sana mimi kwake.
Kwa ukaja kugundua kwamba pia Diamond ni mdogo wako
Yes, kwa mama
Mdogo wangu.
kwa
mwingine.
Na wala na wala haikuwa kwamba labda haikuwa kwamba unajua labda unamuona utasema labda atakuwa labda mtu atakuwa mtu maarufu au atakuwa mtu gani?
upande wa baba yenu.
Nikasema huyu mdogo wangu.
Oh, Malaika. Malaika karibu,
Nikasema huyu
Karibu sana.
karibu mama, karibu Malaika.
Ndio wakati anaingia Malaika, tulimalizie hili kwanza.
Karibu mama.
Tulimalizie hii hapa.
Tulimalizie Malaika, tulia pale kidogo, kaa pale kidogo tukae.
Tulia kwanza pale. Kaa pale.
Ikawaje?
Nika naniliu nika accept lile, nikamwambia karibu. Nakumbuka baada kama siku mbili hivi tukatoka sisi tukaenda Tandale kule.
Mm.
Nikakutana na kina mama mdogo Shani kule,
Kwa Mama Dangote.
Mm.
tukakutana na Esma pia, tukakutana na marehemu bibi pia, bibi yake ambaye na Nasibu kabisa alifariki wakati Nasibu anatoka mwambie, hajachukua miezi mingi sana alifariki.
Okay. Mm.
Tukakutana kule ndugu nini, nikatambulisha pale, karibuni bwana hapa nini, vitu kama hivyo kaenda. Na wakati tunakwenda vitu kama hivyo, kwa Nasibu pia kana toka na kuja Kariakoo, akaa pale anashinda.
Mm.
Na sana sio mnafiki. Nasibu alikuwa akija Kariakoo amfuate mtu yote, ananifuata mimi.
Mm. Anakufuata wewe.
Kwa sababu mimi Dida nimeanza kushika hela.
Ndio.
Sio tajiri, kushika hela toka mwaka 94.
Downtown kitambo.
Mimi nashika hela kwa sababu mimi nilikuwa mpambanaji. Na hata Nasibu ukimuuliza anajua hilo. Mimi nilikuwa nauza chips, mimi nauza juice, yani mimi nilikuwa sichagui kazi, mimi twenzetu tu.
Huyu si kwa makongoro Dida.
Okay, hapo hapo story tuifanye fupi.
Ilikuwa
Kwa hiyo ina maana wewe Diamond Platnumz na yani ni baba mmoja, yani wewe na Diamond ambaye baba yenu ni Mzee Salum.
Mm. Mzee Salum.
Uchapa mzuri ni nimetambulishwa na mzee wangu mimi, nikatambulishwa mama yangu, na hata mama Dangote akimwambia sikuwahi kumvunjia heshima toka nimfahamu.
Tushakupata. Mm. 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 Ni mama yako pia.
Yani ni mama yangu na sikuwahi kumuita sui.
Ni mama.
Unajua mdenge watu wametaga kamanda, wametaga mimi si kumuita kamanda wala kumuita, mimi namuitaga mama.
Dokta ni mama.
Na hata nikikutana naye nikizungumza hivi atakwambia kuna sura yake, atajua kama hii sura ya mtoto na anajenga heshima kwangu mimi.
Yes. Mm.
Okay, hapo haya, mtoto wa mzee Salum Nyange.
Okay, namtafuta Mama Dangote. Huku tunaendelea.
Mimi nataka nijue kitu kimoja. Nataka nifahamu kitu kimoja. Huku tunakufahamu sisi kwa jina la Maalim Zingizi.
Mm.
Naam.
Lakini nilibahatika huyu bwana Magomeni, bahati nzuri Magomeni ni maarufu sana Ricardo.
Mm.
Yaani mpaka misikitini unakwenda kuswali, unapelekwa sehemu, unajua zile unakutana mpaka na mikono
Okay, sawa kidogo. Mama Dangote, mama shikamoo.
Marahaba, mambo?
Safi kabisa, za kwako mama?
Alhamdulillah.
Okay, mama, kidogo tunataka utoe huu utata ambao uko hapa kuhusiana na Ricardomomo pamoja na Diamond Platnumz. Tumemuuliza swali kuhusiana kwamba yeye na Ricardo wakoje, yani Ricardo na Diamond wakoje, lakini kilichojibiwa hapa kwamba yeye na Diamond ni baba mmoja. Labda kwa upande wako kama mama unalisemaje hili? Na tulikuwa tumesikia kwamba babake Diamond ni mzee Abduli, lakini leo tumekuja kusikia babake Diamond ni mzee Salum ambaye ni babake Ricardo.
Salum Nyange.
Salum Nyange. Labda mama wewe unalithibitishaje hili?
Ukimwangalia Ricardo na Nasibu unamuonaje?
Wamefanana na Diamond.
Wamefanana.
Basi ndio, hamna nani jibu.
Kwa hiyo babake Ricardo ndio babake Diamond Platnumz.
Ndio yeye.
Ndio yeye.
Ndio yeye.
Na sio mzee Abduli.
Baba yake anaitwa Salum Idi.
Salum Idi.
Hakujua.
Ambaye ndio babake Diamond Platnumz na Ricardomomo.
Yes.
Hapo hapo Dida, hapo hapo.
Tusikuchoshe mama.
Jina langu naitwa Middlesimba.